Nilikuwa najibu mwenye alikuwa ameuliza kama anaweza refund pesa arudishiwe shamba yake. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So hii maneno ndio maana huwa tunahitaji sales agreement. Kwa sababu kama tumeandika sales agreement, lazima party zote to define vyenye wata exit kwa hiyo sales agreement. So kama ni land purchaser anaambiwa lazima alipe ile amount na alipe within the schedule. So kama shamba alikuwa anauziwa 200 na ameacha deposit ya 100, akasema atakuwa analipa 10 10 per month the next month mpaka zifike 200,000. Asipomafanya in that duration time huwa anapigwa fine. Fine anaweza lose ile deposit ashawekelea by ile time ame default, anaweza nini ata nini anaweza pigwa 30% ama 40%. So kama so far alikuwa amelipa 100 tu peke yake na the first installment akakosa kulipa on time, sasa hiyo sales agreement itakuwa null and void, na ile kwa ile 100 atarudishiwa 70,000 ama 60,000. Sasa ujue pia lazima mdraft clause ili sales agreement ikuwe legal binding, lazima mdraft clause na yeye akimaliza huyu the land purchaser kutaendaje. Wewe land sell owner pia lazima ujicommit, maybe title deed ama transfer document utamjazia na utajaza zote, na pia nini pia kama nini ina depend kama ulikuwa wewe mwenye unauza shamba kama ulikuwa umecharge pesa ya land transfer ama ilikuwa shamba peke yake. So wewe land purchaser ama land buyer, hapa ndipo niliwaambia unaponunua sales agreement, unapo draft sales agreement, kama shamba umeuziwa 300,000, hebu wakili adefine vizuri 350 za kununua shamba, 15 ya kutransfer. Kwa sababu utakapomaliza sasa tubaki na the vendor tuna, ama the landowner tunataka to define ile wakati atakuwa sign the transfer documents na pia amekuregistia. Hapo ndipo utajua kisungumkuti, hapo ndipo utajua landowner atasema mimi sikuwa nimesema nitamtransferia. Sasa akisema hivyo, hapo ndipo ngori itakuwa. Ndio maana tunasema kudraft sales agreement ambayo iko legal binding ni muhimu sana. Sasa hapa client alikuwa nauliza, nilikuwa na mjibu mwenye alikuwa nauliza kama anaweza rudisha pesa zake ili arudishiwe shamba yake. So unapata kuna shamba ambayo jamaa alinunua 2006, maybe alinunua 100,000 na sasa 2024 inatoka milioni 2. Anauliza kama anaweza rudisha ile maybe 60,000 alichukua tu 2006 na sasa ili arudishiwe yake. Hakuna kitu kama hiyo, na ndiyo maana tunahitaji ukipata client wakiuliza hivi, be very cautious. Wenye wanakuja kujaribu ku make their facts about nikisema lipa bank to bank, lipa cash transaction, inakuwa ngumu kwa sababu nini maneno kama huyu, si unaona huyu alishakula pesa, aliuza shamba na sasa anauliza kama alipe shamba, arudishe pesa apewe shamba yake. Hakunanga mambo kama hiyo reverse. Na ndio maana wakati unanunua shamba ni muhimu kufanya ile due diligence, ile land search, uconfirm beacon zako na geographical coordinates, upewe beacon certificate, usurveyor confirm kila kitu kwa salama, muende Land Control Board, muitishe consent. Hizo ni process ya due diligence ambazo usipofanya utakuja kuumia. Pia the step number 4 ambayo ya kutuma bank to bank transfer, ili mwenyewe asikuja nini, in case analalamika, utaonyesha 2006 ulinunua 60,000 lakini 2024 shamba imefika mita 2. The only way unaweza kubali mwenyewe arudishe pesa si ile 60,000 unless mwenyewe sasa a rate at the current market value, kwa sababu hata stamp duty, hata kama shamba ulinunua 1902 ilikuwa 1,000 na sasa 2024 maybe iko 18 million, utalipa hiyo stamp duty ya current. Pia mwenye shamba kama anarudisha pesa, arudishe pesa yenye iko current, lakini asikurudishie 60,000 yenye ulikuwa umempea 206. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una mboka yote ya survey kutoka subdivision, succession, boundary conflict, kuwekewa caution, kuafamiwa beacons na geographical coordinates, namba yangu iko kwa DM, wasiliana na mimi. We work countrywide. Anywhere tukiwasiliana, the first thing in information, that is why I'm charging only 500 shillings. Then baadaye ukiwahi kuja kununua service yangu, unaweza claim ni kurefundiwa 500 yenye consultation ulipa na itakuwa salama. So namba yangu ni Njogu Surveyor, any mboka ya survey, I'm there to assist. Thank you.